Naendelea kutazama Duniani Leo na sasa tuungane na Kenneth Bwire kwa habari zaidi za dunia.
Kampeni zimeanza nchini Afghanistan kwa uchaguzi wa ubunge utakaofanyika Oktoba 20, huku visa vya ghasia na madai ya kusambaa kwa ubadhirifu vikichochea mjadala iwapo upigaji kura uendelee. Zaidi ya wagombea 2500 watashiriki uchaguzi huu ambao unaonekana ni mtihani kwa uchaguzi ujao wa rais. Wanasiasa wa upinzani wanataka teknolojia ya utambuzi wa vidole itumike katika uchaguzi wa wiki ijayo licha ya kutokuwepo mashine za kutosha. China imejitetea kutokana na madai ya kutoa mafunzo kwa idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya walio wachache katika mkoa wa magharibi wa Xinjiang na kukosolewa vikali na ulimwengu, huku afisa katika kanda hiyo akisema kwamba mafunzo yanayotolewa yanalenga kuzuia vitendo vya ugaidi kupitia mafunzo ya kiufundi. Zaidi ya vijana milioni 1 kutoka jamii ya Uyghurs, wengi wao ni Waislamu wa Turkic walio wachache, wanaaminika kuzuiliwa katika vituo vya mafunzo nchini China kulingana na makadirio yaliyoelezwa na jopo la Umoja wa Mataifa. Wafungwa wa zamani wanasema kwamba wamejikuta wakizuiliwa na kupewa mafunzo kwa lazima kwa makosa ya kuwa na ndevu ndefu, kuvaa hijabu au kutuma jumbe za salamu za Kiislamu kwenye mitandao ya kijamii. Na mwanamfalme Harry na mkewe Meghan wameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu walipotangaza kwamba wanatarajia kupata mtoto. Wakiwa nchini Australia, Harry na mkewe wamehudhuria hafla mjini Sydney wakionekana wenye furaha. Wamepokea viatu za mtoto vya rangi ya kahawia kutoka kwa gavana wa Sydney. Wawili hao wako kwenye ziara ya siku 16 nchini Australia, New Zealand, Fiji na Tonga inayofuatiliwa sana na waandishi wa habari. Waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Malik ameelezea taarifa ya waziri mkuu wa Australia kwamba yuko tayari kuitambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Australia kuwa habari za kusikitisha sana. Waziri mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kwamba atautambua mji wa Jerusalem na ikiwezekana atafungua ubalozi wa Australia mjini humo jinsi alivyofanya rais wa Marekani Donald Trump mwezi Desemba. Akizungumza mjini Jakarta, Al-Malik ameonya kwamba Australia itakuwa inavunja sheria ya kimataifa na kuharibu uhusiano wake na nchi za Kiislamu endapo itafungua ubalozi wake mjini Jerusalem. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kwamba Ufaransa ipo tayari kusaidia katika juhudi za kuharibu silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Macron amesema hayo katika mkutano na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in katika jumba la kifahari la Elysee. Ufaransa ambayo ni mwanachama wa kudumu katika Umoja wa Mataifa na yenye silaha za nyuklia haihusiki moja kwa moja katika mazungumzo ya nyuklia kati ya Korea Kaskazini, Korea Kusini na Marekani, lakini wataalamu wanasema kwamba Ufaransa ina utaalamu wa kutosha katika kuharibu vifaa vya nyuklia. Na kanisa Katoliki mjini Washington limetoa majina ya waliokuwa wachungaji 28 waliotajwa katika kashfa ya kuwanyanyasa kingono watoto tangu mwaka 1948. Dayosisi ya Washington imesema kwamba imeandaa orodha ya majina baada ya amri ya Kardinali Donald Wuerl aliyetangaza wiki jana kwamba anastaafu kufuatia ripoti ya jopo la uchunguzi katika jimbo la Pennsylvania iliyosema kwamba halikubali makuhani walioshutumiwa kwa dhuluma za ngono kanisani kupewa majukumu mengine wakati akiwa askofu wa Pittsburgh.